Ni kama timu moja wapo ilikuwa na mpango wa kutumia zaidi mipira kuweza kuifungua nyingine na kutengeneza nafasi, wakati ambao timu nyingine ilikuwa na, unaweza ukasema, na mpango wa kufunga nafasi ili kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kushambuliana kwa zamu ili kunufaika na madhaifu ambayo benchi la ufundi walikuwa wameyaona. Umeridhishwa na performance wewe kwa kiwango gani katika mchezo wa leo Simba Sports Club dhidi ya Namungo, pamoja na Simba mfanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0? Omari.
Ni mchezo ambao nadhani ulikuwa ni mzuri na ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa akicheza akihitaji matokeo. Nadhani hakuwa na tofauti kubwa kama ambavyo asubuhi pia tulizungumza hapa kwenye kipindi. Ukitazama namna ambavyo wao walikuwa wanacheza kwa maana ya Namungo pamoja na Simba, unaona kabisa ni mchezo ambao ulikuwa umebalance kwa kiwango chake. Angalia eneo la katikati kina Hamisi Halifa, kina Hashim Manyanya anakuja kutoka baadaye, wanaingia watu kama kuna Mohamed Isa Banka, mwalimu ana opti Hano Janza kumweka bench Lerian Lusajo, baadaye anakuja kuingia kipindi cha pili. Tumeona pia kazi ambayo ameifanya. The same kwa Simba, ukimtazama namna ambavyo Moses Phiri anacheza ni kama ana majukumu zaidi ya moja akiwa uwanjani. Anatakiwa kufunga, lakini pia kuna muda anatakiwa kudrive, kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake. Mara kadhaa anaonekana anafanya vile. Inawezekana akawa anatakiwa kufanya yale majukumu ya Chama, lakini at the same time akawa anafunga. Leo pia ameonekana na ndicho kitu ambacho pia kinaendelea. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na hata namna ya bao ambavyo limekuja kupatikana unaweza kusema ni ukomavu pia wa timu ambayo imepata matokeo, lakini pia wachezaji namna ambavyo wameperform. Kuanzia kwa Henock Inonga anapiga pasi ndefu, Sakho anaipotezea kwa sababu alikuwa offside. Mohamed Hussein ambaye Shiza Ramadhani Kichua alitakiwa kumkaba akawa amemwacha, anaenda kupiga pass, Moses Phiri anafunga. Kwa hiyo hata namna goli ambavyo limepatikana, lugha nyepesi imezoea kusema build up ya goli, si ndio?
Yeah, build up ya goli.
Ilivyokuwa unaona kabisa kwamba ni ukomavu wa wachezaji katika kuhitaji mabao. Yaani hata Mgunda mwenyewe baada ya kumkosa Clatous Chota Chama, selection ya kikosi inaonekana sio pana. Yaani plan B inawezekana ikawa ni ngumu. Kwa hiyo nafasi ambayo inapatikana anaitumia vizuri. Bahati mbaya Kibu Dennis ndiye ambaye sometimes anamwangusha kwenye chance chache ambazo anazipata kwenye kuconvert kuwa magoli.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kila timu imevuna ama imepata kile ambacho ilistahili. Ni matokeo yasiyokuwa na upendeleo, yani ukitizama kuanzia kasi, nguvu, talent kwa maana vile vipaji, akili kubwa kimbinu pia imedhihirika katika mchezo wa leo Kimwaga.
Yeah, kwa performance ya kila timu naweza kusema it was 50-50. Ukitazama leo Simba jinsi ambavyo wamecheza, licha ya kuwa binafsi naweza kusema ni Simba ambayo bado inakosa mtu ambaye pengine ni mtulivu hasa katika eneo la mbele. Tazama mtu kama Pepe Ousmane Sakho ambaye anatumika kama mchezaji ambaye anatengeneza mashambulizi hasa akipata majukumu ama akipewa majukumu ya mtu kama vile Clatous Chota Chama, lakini naweza kusema sio katika kiwango kile ambacho pengine Chama wanakifanya, na mwisho wa siku majukumu mengi anakuja kuona anakuja kuyafanya mtu kama Moses Phiri hasa katika mchezo wa leo. Tazama pia kuna wakati unaona Moses Phiri anatoa pasi kwa mtu kama Kibu Dennis ambaye na yeye bahati haikuwa katika mchezo wake wa leo, movement nyingi ambazo amezipata lakini kuweza kuzitumia. Moses Phiri ambaye amefunga, lakini pia Moses Phiri ambaye anaonekana kuweza kulishambulia sana lango la Namungo. Kwa kuja kuona ni moja kati ya wachezaji ambao katika mchezo wa leo huenda alikuwa hasa ni tegemezi katika safu ya ushambuliaji. Namungo ukiwatazama leo wamecheza vizuri sana, lakini kuna wakati unaona Namungo ni kama kuna yale magari ambayo zamani kwa tunaita majefongo. Yaani ukiona ile jefongo linavyotembea barabarani kama vile linakata kona, lakini liko barabarani linatembea. Yaani unaiona ni Namungo ambayo yes wana kitu ambacho wanakihitaji. Nilikuwa na maisha kutengeneza mashambulizi. Pasi nzuri sana, eneo la katikati zinaenda mbele, lakini sasa wakishafika kule mbele wanakutana na ukuta ambao uko vizuri sana, wanakosa makini na wanashindwa kuweza kupita, kuweza kuwafunga Simba.
Kuna nyakati Omari Moses Phiri alikuwa analazimika kushuka chini kwenda kuchukua mipira kwa mabeki. Unakuta anashuka, unajua ni ngumu sana kumuona mtu akicheza namba 10 nyuma ya mshambuliaji, si ndio? Na ukamwona ameshuka hadi nyuma kabisa, amevuka mstari wa katikati kwenye eneo lake, ameenda kufuata mpira. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana Namungo katikati hawakufunga vizuri ile mianya yao, lakini inawezekana shida ilikuwa ni kwenye eneo la nani ambaye angepaswa kuwa mbunifu ili kuweza kutengeneza hiyo pasi mpenyezo ambayo ingeweza kumfikia yeye ili kutokushuka chini na kuchukua hizo mali.
Yeah, nadhani ndicho kitu ambacho kinaonekana. Ndio maana wanakwambia anavyokosekana Clatous Chota Chama kunakuwa na changamoto kubwa hasa kwenye upishi. Yaani ndiye mchezaji ambaye wanamkosa. Kwa hiyo anakosekana Clatous Chota Chama, nani ambaye anatengeneza hizo nafasi? Tunaanza kumtafuta ni Augustine Okrah, anatokea pembeni. Kibu Dennis hawezi.
Mara nyingi anaweza akakuofa makubwa akitokea pembeni.
Sako, Sako anatokea pembeni, na hata ukimwambia acheze ile free roll ile namna anavyoicheza, anaweza akauchukua mpira kulia akaenda kushoto. Yaani akakatiza katikati hivi, ama akatoka kushoto akaenda kulia, ni changamoto. Nelson Okwa sijui hata yuko wapi, ni majeraha ama ni mfumo umemkataa. Nani sasa ambaye anatakiwa kufanya hivyo? Ndio maana unamkuta Moses Phiri analazimika. Uzuri wa Moses Phiri ni kwamba anavyoupata mpira hana mbwembwe nyingi, kwanza kitu cha kwanza.
Ni mtu ambaye yuko more direct.
Yaani hahitaji mambo mengi. Kama atapiga chenga, hapigi chenga anarudi nyuma, anapiga chenga akiwa anaenda mbele. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo pia mwalimu leo aliingia na kikosi, una Sadio Kanute eneo la katikati, si ndio? Pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini Kibu Dennis yuko pale juu yao. Kibu alikuwa anamaliza namba 9. Phiri anasimama namba 10.
Namba 10 ya.
Ukitazama namba 7 kwa Sako na 11 kwa Okrah, hapa katikati nani ambaye anakuja kuichukua mpira? Utamchukua Mzamiru Yassin ambaye anakukabia muda huo huo achukue mpira apeleke mbele, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kilichokuwa kinaonekana ni kwamba Moses Phiri alikuwa analazimika kufanya majukumu ya Chama, at the same time anatakiwa kuscore.
Kwa sababu unajua katika muda huo pia nyakati ambazo alikuwa anarudi pia, maana yake anakwenda kuungana na kina Sadio Kanute, kina Mzamir. Na kuna nyakati pia unaona Okrah pamoja na Sako walikuwa kama wanalazimika kuingia ndani. Maana yake unajua hao mabeki wa pembeni ukiwa unalazimika kuwakabia ukiwa unaingia ndani, kwa maana unatengeneza mazingira wale mabeki kukufuata wewe. Lengo sasa right back na left back kwa maana ya Shomari pamoja na Mohamed Hussein wapate ile mianya sasa ya kusogea na kupiga crosses ambazo zitakuwa zinadondoka, na kama zikidondoka zikichezwa na kichwa basi zidondoke kama second ball, either kwa inside 10 ambaye leo alikuwa anacheza Moses Phiri, ama huyo natural striker ambaye alikuwa anacheza Kibu Dennis ambaye bado amekuwa na changamoto kubwa sana kwenye usahihi wa matendo, na kuna namna pia inaonekana jezi kama ya Simba sasa hivi imekuwa nzito sana kwake,
Yeah.
haivaliki yani kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye matumizi ya nafasi.
Yani kwa namna ambavyo yani Kibu Dennis wakati amesajiliwa akitokea Mbeya City, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza, yani Kibu Dennis akiongeza hiki tu shughuli imeisha. Kama unakumbuka kuna muda Kibu Dennis alikuwa anacheza, anahitaji kucheza mpira wa aina wa kina Miquissone, yani Miquissone, Chama, kina Mohamed Hussein, mara nyingi ni hao kina Bwari alivyokuwa wanagusa ile mipira, unaona kabisa kwamba ni namna ambavyo alikuwa akihitaji. Sasa tukasema kama akiweza kumaintain kile ambacho anafikiria akakitranslate ama akakipeleka moja kwa moja mguuni kikafanya kazi, atakuwa ni mzuri. Msimu jana ndo alikuwa top scorer wa Simba, alifunga mabao 8. Msimu huu Kibu Dennis ana goli kweli?
Amna.
Amna. Sio kukosa goli tu. Yaani unaweza ukakosa goli ukawa hupati nafasi. Leo kuna cross imepigwa, hakuna beki ambaye kamsogelea, yani kusema hata kamtisha, oye oye oye, hakuwepo.
Suka hiyo.
Yaani alikuwa ni yeye mwenyewe kapiga kichwa cha kitulivu. Yaani ile ni zaidi ya free header. Yaani tunaweza kusema ni free, free, free header. Lakini alichokifanya mwenyewe anakijua.
Kadiri ambavyo anaendelea kukosa nafasi ndivyo ambavyo pia kisaikolojia anaendelea kuathirika. Jezi ya Simba inaonekana ni nzito, na bahati nzuri au mbaya ni kwamba wachezaji pia wanaingia mtandaoni wanaperuse kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo anavyoingia anakutana na comments, anakutana na posti mbalimbali, inawezekana pia ikawa inaendelea kumchanganya. Ila kikawaida Kibu Denis kwa sasa alitakiwa apumzike, yaani akae benchi angalie wenzake wanafanyeje, na inawezekana Kibu Denis anapata nafasi kubwa kwa sababu Clatous Chota Chama hayupo.
Jana asicheze.
Naamini kama Chama angekuwepo, si adhabu yake imeisha. Kuanzia michezo inayofuata nafasi ya Kibu Denis itazibwa na Chama na Fili atarudi kwenye namba 9.
Position yake.
Kwa maana Chama atacheza kwenye nafasi yake ambayo amekuwa akiicheza na Sakho ataendelea kutokea pembeni. Kibu ni mzuri pale ambapo unahitaji akukabie. Game ya leo haihitaji kukaba, yani game ya leo inahitaji kushambulia, na ndicho ambacho kinachokuja kumuonesha kwamba Kibu Denis anafeli. Kiukweli jezi ya Simba kwa Kibu Denis ni nzito. Yaani ni sawa na jezi ambayo Eden Hazard alipewa alivyoenda Madrid, namba 7 ya Cristiano Ronaldo.
Mwisho wa siku mambo yakawa magumu zaidi kwa upande wake zaidi. Sema kama kuna kitu pia kimeongezeka kwa Henock Inonga Baka, nadhani ni usahihi wa pasi ndefu zile Kimwaga. Amekuwa na mega mapana sana ya uwanja kuanzisha mashambulizi. Yale mambo yake yale ya shosho yale ya kuhamia kidogo majukwaa, naona kama kidogo yameanza kupungua hivi kutokana na namna ambavyo amecheza katika siku ya leo.
Amepunguza.
Ama ndio upepo tu leo ameamka nao hivyo.
Unajua Enoki ni mmoja kati ya mabeki ambao anajiamini sana. Yaani anajiamini pale ambapo anapokuwa na mpira. Ya mwanzoni alikuwa anajiamini kiasi kwamba ni kuna vitu ambavyo kwa akivifanya ni moja kwa moja zinalenga hasa katika watu ambao ni majukwaa, yani mashabiki. Lakini ukija kuangalia sasa hivi ama katika mchezo ambao umecheza leo, jinsi ambavyo Enoki alivyokuwa anajiamini na jinsi ambavyo utulivu wake hasa katika eneo la backline, lakini pia hata kuchungulia wachezaji wako mbele, sio pasi moja tu ambayo ameipiga ambayo pengine ilizaa build up ya goli, lakini hata jinsi ambavyo mpira ulikuwa unaendelea ulikuwa unamshuhudia ni Enoki Inonga ambaye alikuwa anapiga pasi za hivyo hivyo, pasi ndefu sana ambazo zilikuwa zinaenda na zinafikia watu moja kwa moja, washambuliaji, pengine hata pia na midfield wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi Enoki Inonga ni moja kati ya mabeki ambao katika ligi ya Premier kunako klabu yake ya Simba wamekuwa na kujiamini sana, na kujiamini kwao kuna watengezea wao kuwa pengine kufanya maamuzi sahihi pale ambapo kuna uhitaji wa kuweza kufanya vitu ambavyo ni faida pia kwa upande mmoja wa timu. Tazama pia jinsi ambavyo anavyookoa, utakuja kuona ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri, ana block nzuri, lakini pia anajiamini kiasi kwamba sasa hivi pia anafikia uwezo wa kuweza kupiga pasi ndefu na zenye ubora, sio pasi ndefu ambayo pengine anafika katika mwendo ambao sahihi, katika ubora ambao ni sahihi pia. Kwa hiyo ni skills pia ambazo pengine kama beki ambazo amekuwa nazo, kama vile ambavyo tunamzungumzia mtu kama Shomari Kapombe ni beki namba 3, lakini unapozungumzia katika upande wa cross ni mtu ambaye ni mzuri sana kuna klabu ya Simba.
Na nadhani changamoto ambayo Simba alikuwa anaipata kutoka kwa mabeki ni kumkosa mtu kama Serge Pascal Wawa.
Yeah, wao pia
Pinpoint pass.
Serge Pascal Wawa ni mzuri kwenye mipira mirefu na ndicho ambacho alikuwa
ni mtu hivi sana.
Tena kwa usahihi wa matendo.
akikifanya. Yeah. Na ukitazama hata Henoki, ndio maana anakuambia the way una practice ndivyo ambavyo pia utakuja kufanikiwa.
Tafanikiwa ya.
Ukimtazama Henoki hata msimu uliopita alikuwa anapiga sana mipira mirefu. Kila akipiga inaenda kombo, kila akipiga inaenda kombo.
Lakini ilikuwa inakosa ule usahihi wa matendo ya
Lakini kadri ambavyo anaongeza juhudi ndivyo ambavyo anaendelea kufanikiwa.
kabisa.
Na ndicho ambacho leo pia kimeonekana. Pasi ndefu ambayo aliipiga imewin, na mara kadhaa amekuwa akimtumia hata August Nokra, yani kwenye kupiga mipira mirefu na sometimes inamkuta.